Kocha mpya wa Yanga Nasreddine Nabi kutoka Tunisia mwenye umri wa miaka 56 amewasili nchini na alionekana airport akipokelewa na Engineer Hersi, lakini baadaye akatambulishwa makao makuu ya klabu ya Yanga. Lakini leo baada ya ushindi wa magoli 3-1, kikosi cha Yanga kilikuwa kinaongozwa na Juma Mwambusi. So tukapata nafasi ya kumuuliza engineer mambo kibao ikiwemo hatma ya Mwambusi, lakini anazungumziaje kikosi chake mpaka sasa kwa namna ambavyo kinaenda na lini Mwalimu Nabi ataanza kazi? Dakika 90 za mchezo kati ya Yanga Sports dhidi ya Gwambina zimemalizika kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga wakiibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 3-1. Baada ya mchezo kumalizika, waandishi wa habari walipata nafasi ya kuzungumza na makocha ya timu zote mbili, na kwa upande wa Yanga Juma Mwambusi alizungumzia mchezo huo ikiwemo akipata ushindi wake wa kwanza mkubwa toka wasili. Baada ya mchezo kumalizika, tulipata nafasi ya kuongea na kocha wa Gwambina. Anadhani nini kimemfanya apoteze mchezo huu ambao awali alionekana kusawazisha, lakini goli alikudumu, Yanga akaongeza la pili na hatimaye dakika za lala salama Saidi Ntibazonkiza akafunga goli la mwisho.
Kwa pointi 3.
Nashukuru sana, alhamdulillah.
Lipi la kuambia wananchi hivi sasa?
Tupo katika uelekeo wa mwisho wa msimu, kwa hivyo pata nafasi kama tulivyokuwa mwenyekiti ametangaza mwanzo kwamba Mwalimu Mwambusi atatekea timu yetu mpaka kuelekea mwisho wa msimu, lakini leo officially kocha wetu amehudhuria na tunaelekea sasa kwenye kumtambulisha kwenye timu. Actually tumetoka kwenye dressing room sasa hivi kwa ajili ya kumintroduce kwa wachezaji, lakini panapo majaliwa kesho pia atakwenda kambini kwa ajili ya kukaa na wachezaji na kuanza kuangalia mwenendo wa timu nzima.
Kipi labda hasa kinafanyika? Hamasa inaonekana ni kubwa sana, na leo tumeshuhudia Ditram Nchimbi anapata goli lake mara baada ya muda mrefu kidogo.
Ditram Nchimbi is a top player, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada sio tu kwa Yanga lakini pia amekuwa na msaada wa timu yetu ya taifa. Kama tunakumbuka goli lake lilitupeleka kwenye CHAN. Sio mchezaji ambaye hajawahi kuwa na msaada kwenye timu. Ametusaidia kama Young Africans lakini pia ameisaidia kama taifa kutupeleka kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo sishangai Ditram kufunga. Inatokea mara nyingine mchezaji anapata wanaita ule ukame wa magoli, lakini umeona goli alilopata, it's a top player. Top player is a top goal.
Engineer, tunaelekea mwezi wa
Engineer, swali la kizushi. Engineer, swali la kizushi.
Yeah.
Mtandaoni leo umeanza kutania bwana, sema engineer ni kama amekata tamaa hivi. Alikuwa akileta wachezaji, makocha, anatangaza, lakini sasa hivi kama amejificha kwa sababu ya matokeo yako vizuri. Una nini cha kusema?
Sijawahi kukata tamaa. Nafikiri watu wengi ambao wanazungumza hivyo ni watu ambao wanifahamu. Mimi ni mtu ambaye niko very strong katika maamuzi yangu, planning zangu, na mtaweza kuona sio tu hivyo. Nataka niwathibitishie ya kwamba sisi kama GSM tutaendelea bado kuijenga Young Africans. Hatuwezi kurudishwa nyuma na maneno yoyote. Planning ya timu yetu inakwenda na maandalizi pia muda mrefu ambayo yanaweza kutuletea mafanikio, ndio kitu ambacho tunakipitia sasa hivi. Tumesajili wachezaji na wamekuja hapa Tanzania, wameprove. Leo ukiniambia mchezaji ambaye tumemsajili anaweza kuitwa national team ya Congo, it's the biggest achievement kwake binafsi, lakini pia kwenye timu. Wachezaji kama kina Yakuba, wachezaji kama kina Tuisila, wachezaji kama kina Bakari Mwamnyeto, hao wote ni usajili wetu ambao tumefanya msimu huu. Kwa hiyo huwezi kubeza yale makubwa ambayo tumeyafanya. Lakini pia nataka niwathibitishie leo wanahabari kwamba kuelekea mwisho wa msimu ujao, kuelekea mwisho wa msimu huu na kuanza kwa msimu ujao, tutaendelea bado kuijenga Young Africans na tutafanya makubwa zaidi, including kuvunja baadhi ya benki ambazo ziko zinawahifadhi watu.
Kocha anaanza lini kazi?
Ukizungumzia tu eneo ambalo Yanga watasajili dirisha kubwa la usajili, ni eneo gani ambalo unaona hapa lazima utasajili?
Nafikiri huu sasa ni wakati wa mwalimu, na moja katika sababu ambazo zilizotufanya mwalimu Nabi kuja mapema ni yeye kupata nafasi ya kuiassess technical bench yake, lakini pia kupata nafasi ya kuiassess timu nzima kwa maana ya wachezaji. Kwa hivyo amekuja hapa na wataalamu wengine wawili. Labda nichukue briefing tu. Mwalimu ambaye amekuja hapa ni mmoja kati ya mwalimu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa Afrika. Ameweza kuhudumia katika ukanda wetu wa Sub-Sahara, kuwa na timu kama DC Motema Pembe, kuwa na timu kama AC Leopards kutoka Congo Brazzaville. Amekwenda Sudan, ameweza kuchukua ubingwa wa Sudan, amechukua ubingwa wa Congo Kinshasa, amechukua ubingwa wa Congo Brazzaville, ameshiriki na amechukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Kwanza in terms of coaching, he's the top coach. Lakini pia anakuja na assistant ambaye ni mtaalam sana kwenye teknolojia za kisasa za mpira, video analysis, scouting na vitu vingine. Lakini bila kusahau nataka niwaambie mtu wa tatu ambaye anakuja kwenye jopo Hili ni kocha wa fitness ambaye kwanza ni mwalimu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye idara hiyo. Ana hold master's degree kwa ajili kwenye fitness, lakini pia anafanya PhD sasa hivi, maana ni degree ya tatu, lakini amekuwa fitness coach wa club kubwa kama Raja Casablanca. Kwa hivyo unaweza kuona hilo benchi la ufundi ambalo tunajaribu kulijenga ni benchi la namna gani. Kwa hivyo kwenye upande wa technical tunawaleta watu kuja mapema ili waweze kutusaidia kuelekea mwisho wa msimu huu, lakini kikubwa zaidi ni kuiassess timu yetu pamoja na technical bench na kwa ajili ya kuelekea kwenye msimu ujao ambao huenda Mungu akijalia tutakuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo swala la wapi kuna mapungufu ni swala la technical bench kupitia na kuangalia wapi kuna mapungufu na kuja na mapendekezo yao. Sisi kama wadhamini jukumu letu kubwa ni kufacilitate financial, sio kuanalyze technically kwamba wapi kuna upungufu.
Yes, kocha tunaambiwa amekuja na msaidizi wake.
Amekuja na wasaidizi wawili, nimeeleza vizuri hapa, assistant coach na fitness coach.
Sawa. Sawa, wanasema nini sasa hatima ya Mwambusi?
Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ataelezea hatima ya Mwambusi, lakini Mwambusi tutakuwa naye mpaka mwisho wa msimu.